Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasor, tutakusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mkoa wa Geita wakabiliwa na uhitaji wa damu salama zaidi ya uniti 2800. Wananchi wa manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza wapongeza jitihada za kuunganishiwa huduma ya maji. Na katika habari za kimataifa, Rais Paul Kagame wa Rwanda aapishwa rasmi leo.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie. Wananchi katika manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza wamesema ziara ya naibu waziri wa maji Kundo Mathew katika manispaa hiyo siku chache zilizopita umezaa matunda, kwani kwa sasa wameunganishwa na huduma ya maji ambayo ilikuwa ni kilio cha muda mrefu. Taarifa zaidi na Emmanuel Mesha kutoka Mwanza.
Wakizungumza mara baada ya zoezi la kuunganishiwa maji, wananchi wa halmashauri hiyo wameshukuru serikali kwa namna ilivyowatua wanawake ndoo kichwani, kwani ni kwa muda mrefu wamekuwa wakihangaika kupata maji safi na salama.
Tunaahidi kwamba miundombinu hii iliyokuja tutailinda kwa hali na mali. Vile vile tutakuwa tayari kulipia maji kwa wakati ili watu wengine ambao hawajapata hii huduma na wenyewe wapate.
Tunapenda tuwashukuru sana, maji tumepata. Ahadi aliyoweka Mheshimiwa Waziri alipita mara ya kwanza na mara ya pili tena karudi kuhakikisha kwamba kazi inatendeka. Mi maji kwangu nimeshapata, kwa sasa ninaoga masaa yote. Napenda kuwashukuru viongozi wote.
Kwa upande wake, kaimu meneja kanda ya Nyakato kutoka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira MWAUWASA, Agnes William, amesema alipewa kazi ya kukamilisha maunganisho mapya kwa wateja wa Stone Town na hadi sasa zoezi limekamilika ambapo wateja wanapata huduma ya maji.
Kama Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza, tupo kwa ajili ya kutekeleza azma ya serikali ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani. Tunashukuru kwa hilo na tumeweza kulitekeleza. Sasa hizi wateja wanapata maji vizuri.
Naye mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angelina Mabula amesema anatambua bado kuna maeneo mengine hajapata maji, hivyo mgao wa maji utaendelea hadi watakapokuwa wamekamilisha.
Ilemela ina changamoto au ilikuwa na changamoto kubwa ya maji, lakini sasa hivi kadri siku zinavyokwenda changamoto ile inaenda inapungua siku baada ya siku, na tumeona wenyewe katika mtaa huu wa Buteja ambao tumeona maji yanavyotoka na presha kubwa. Rai yangu tu ni kwamba tunatambua bado kuna maeneo mengine ambayo hayajapata maji, kwa hiyo mgao utaendelea kama kawaida mpaka hapo tutakapokuwa tumekamilisha.
Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Kundo Mathew amesema wananchi wameunganishiwa maji na sasa wana furaha kutokana na kupata huduma hiyo ambayo ni muhimu.
Wiki mbili zilizopita nilifanya ziara kwa wito wa Mheshimiwa mbunge, na katika ziara ile ilitokea tukawa na mkutano wa hadhara ambapo Mheshimiwa mbunge alikuwa ameuitisha na baadhi ya wananchi wakaonyesha kuna changamoto ya upatikanaji ya huduma ya maji. Sasa kwa sababu ya kutokuwa na taarifa ambazo zilikuwa zinaelezea uhalisia, tuliamua kufanya ziara katika eneo husika, na kweli kabisa tukagundua kwamba kuna wananchi ambao walikuwa bado kabisa hawajaunganishwa na maji. Jambo ambalo tulifanya ni kutoa maelekezo ya kuhakikisha wananchi wa eneo hili tayari wameshaanza kupata maji, wameunganishiwa majumbani kwao, kama ambavyo mmeona tumepita, tumejionea, kila mwananchi ana furaha. Na kati ya wale wananchi ambao walikuwepo kwenye mkutano wa hadhara na wakaonyesha wasiwasi wao, na wao leo watakuwa namba moja kushuhudia makubwa yanayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Mkoa wa Geita unakabiliwa na uhitaji wa damu salama, ambapo zaidi ya unit 2800 za damu zinahitajika kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wanaofika katika vituo vya afya mkoani humo. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita.
Hayo yamebainishwa na mganga mkuu wa mkoa wa Geita Dr. Omar Sukari wakati wa harambee ya uchangiaji wa damu iliyoandaliwa na taasisi ya tabia za Kiislamu JAI iliyofanyika katika hospitali ya Geita mjini. Dr. Sukari amesema makundi yaliyopo katika uhitaji mkubwa wa damu ni wajawazito.
Na watoto, na kusisitiza umuhimu wa wananchi kujitokeza kwa wingi kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wahitaji.
Kama ilivyo ada, mahitaji yetu amesema hapa mganga mfawidhi Dr. Thomas Mafuru, kwa maana hospitali, lakini kimkoa tunahitaji uniti kati ya 2400 mpaka 2800 kwa mwezi, na utaona kwa mwaka mzima kama mkoa tunahitaji zaidi ya uniti 30,000 kwa ajili ya wateja tunaowapata. Na wote mnafahamu na mmesema vizuri kwenye maelezo mbalimbali wakati mmeanza, makundi makubwa ambao wanahitaji sana damu ni wajawazito, lakini pamoja na watoto wa chini ya miaka 5 na wale wengine ambao wanapata changamoto mbalimbali ikiwa pamoja na matukio ya ajali. Kwa mahitaji haya bado ni makubwa ndani ya mkoa, lakini bado ni makubwa ndani ya nchi.
Amiri mkuu wa JAI Tanzania Yahaya Mahsao amesema kuwa taasisi yao inajishughulisha pia na huduma nyingi za kijamii kama vile kuhudumia wagonjwa wasiokuwa na ndugu hospitali na kuzika maiti zisizokuwa na ndugu, na kwamba huduma hizo zinatolewa bila kujali imani au rangi ya mtu.
Lakini tuna ndugu, mgonjwa na ndugu, lakini ndugu hawana uwezo, hao wapo pia. Lakini tunao wagonjwa ambao wenye ndugu, lakini ndugu wamewakimbia. Hili ni jambo ambalo linatokea katika mahospitali na katika kuhudumia hali zao mbalimbali, zikiwemo vipimo hivyo ambavyo havipo katika hospitali hapo, lakini yakiwepo madawa ambayo hayamo kwenye hospitali, lakini pia vile vile tukiwa tunahudumia wale ambao wanataka kusafirishwa nje ya yale maeneo kutokana na bajeti ndogo katika hospitali. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo tunafanya.
Katika kuokoa maisha, swala la afya limevunja sheria zote na haramu zote. Inapokuja swala kwamba sasa mtu anapoteza afya, anapoteza uhai, sheria zote zimevunjwa, anaweza kutumia hata vile vilivyoharamishwa kwa sababu ya afya.
Taasisi ya JAI Tanzania imesema itaendelea kutoa huduma za kijamii na kuyagusa makundi mbalimbali kwa ajili ya msaada wa kiafya.
Zaidi ya shilingi bilioni 13 zimetolewa na serikali ya awamu ya sita katika kata ya Mabibo iliyopo wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo na huduma muhimu kwa jamii kwa wananchi ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mrisho Mapeo ameandaa taarifa ifuatayo.
Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na diwani wa kata ya Mabibo Joseph Thomas Kleru alipozungumza na wananchi wa kata hiyo, akieleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Rais Dr. Samia, ambapo amesema katika kata ya Mabibo pekee serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 13 kuimarisha huduma kwa wananchi. Diwani Kleru ametaja miongoni mwa miradi iliyotekelezwa katika kata hiyo kuwa ni pamoja na ujenzi wa barabara, vyumba vya madarasa, huduma za maji safi, ukarabati wa soko la Mabibo, ujenzi wa matundu ya vyoo pamoja na jengo la mama na mtoto la zahanati ya Mabibo ili kupunguza usumbufu kwa mama wajawazito. Aidha, amezungumzia mikakati ya serikali kuendelea kushughulikia changamoto zinazowakabili wananchi, ambapo amewatoa hofu wananchi juu ya ujenzi wa barabara na taa za barabarani kupitia mradi wa DMDP.
Ndugu zangu, katika mwaka ule pia tuliweza kuendelea na matengenezo ya barabara za ndani, ambapo matengenezo yalifanyika kwenye mtaa wa Mabibo Farasi, barabara ya Mabibo Jeshini, msikitini kwenda kwa mzee almaarufu Mzee Mdenge aliyokaa mbele yangu hapa. Ndugu zangu, kwenye sekta ya afya kilichoweza kufanyika ni ujenzi wa jengo la mama na mtoto ulianza kwa gharama ya shilingi milioni 50 uliotekelezwa kwa utaratibu wa force account na fedha zikitolewa na halmashauri kupitia mganga mkuu wa halmashauri. Ujenzi huu ulisimamiwa na kamati ya zahanati ya Mabibo. Pia ujenzi wa bohari ya chanjo ya wilaya ulianza katika zahanati hii.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliopata nafasi ya kuzungumza wameishukuru na kuipongeza serikali kwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, huku wakiiomba kuendelea kuboresha maisha ya wananchi.
Katika kata ya Mabibo ambayo ina mitaa 14 ukaweza kutekelezewa miradi kiasi hiki. Mradi wa Mabibo tunamshukuru diwani wetu kwa kuwa amesimamia kidedea, na tunawapongeza ambao wameweza kuelewa na tukaweza kufanikiwa tukapata hiyo bilioni 13.
Mheshimiwa diwani amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tukitoka pale Mabibo mwisho Kuikamata hiyo kona kwenda Manzese ilikuwa kipengele, lakini sasa hivi tunateleza kwenye mkeka.
Katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi na mapori tengefu ya Ikorongo na Grumeti zimeanza kufanyika tafiti ili kuhakikisha maeneo hayo ya hifadhi hayaathiriwi na shughuli za kibinadamu ikiwemo uchomaji wa moto usiofuata utaratibu. Musa John anaripoti zaidi kutoka mkoani Manyara.
Katika kuboresha tafiti mbalimbali za uhifadhi pamoja na kukabiliana na hatua za mabadiliko ya tabia nchi, wadau kutoka Kenya, Rwanda, DRC, South Africa, Tanzania pamoja na Marekani wameanza kuangalia namna ya kusaidia maeneo ya wanyama kuhakikisha hayaathiriki na mabadiliko ya tabia nchi.
Kuna taarifa ambazo tunazikusanya aidha kwa njia ya satellite kwa kutumia remote sensing, lakini pia kuna taarifa tu mbalimbali za mabadiliko ya tabia nchi ambazo tunaweza tukazipata hata bila kwenda porini au kukusanya data kwenye field. Kwa hiyo kuna teknolojia ambazo zimekuzwa sana kutokana na uwepo wa maendeleo ya teknolojia, na tumeona itakuwa vizuri kwa Watanzania pia kujifunza hizi teknolojia. Kwa mfano kama sasa hivi hapa Serengeti tunatumia njia ya moto katika kuimarisha maeneo ya malisho ya wanyama pori. Na huu moto wakati mwingine unachomwa pia na watu ambao ni majangili, na unaweza ukatumia satellite images au remote sensing na GIS kuelewa ni maeneo gani yamechomwa kutokea tulivyoanzisha hifadhi, na je, huu moto una athari kiasi gani.
Sera ya wanyamapori ya mwaka 2018 imetambua na kuona umuhimu wa kuhifadhi wildlife corridors na kuyarasmisha rasmi kama maeneo yaliyohifadhiwa. Lakini hatuwezi kufanya hivyo bila kuyatambua kwanza hayo maeneo ni yepi, gharama ambayo inahusika katika kuyahifadhi.
Niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii, Zakaria Wambura ameipongeza Research Center iliyoko chini ya Grumeti kwa kuanzisha mafunzo ya namna ya kusaidia rasilimali zinazopatikana katika mapori tengefu ya Ikorongo na Grumeti, kutoa mafunzo yatakayosaidia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha rasilimali hizo zinabaki kuwa salama.
Kufanya tathmini ya rasilimali zinazopatikana ndani ya maeneo hayo na kutoa ushauri yakinifu ya namna bora ya kuhifadhi rasilimali hizo.
Kwa mimi yatanisaidia kwa sababu nafanya uhifadhi wa sokwe. Kwa hiyo mafunzo haya yatanisaidia pia kuelewa zaidi changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziona kwenye maeneo ya sokwe.
Wananchi kata ya Migungani wilayani Monduli mkoani Arusha wameomba serikali kulitafutia ufumbuzi wa kudumu tatizo la uharibifu wa mazingira kutokana na kukithiri kwa shughuli za binadamu ikiwemo za uchomaji mkaa na utupaji wa taka hovyo katika maeneo ya kando ya hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara, hali inayohatarisha maisha ya wanyamapori na viumbe wengine waliomo katika hifadhi hiyo. Hazla Umari kutoka Arusha anatuarifu zaidi.
Hayo yamebainishwa na baadhi ya wananchi wanaozunguka hifadhi ya Ziwa Manyara, ambapo wameshauri upandaji miti ili kuondokana na muonekano mbaya kwa watalii wanaotembelea hifadhi hiyo.
Kwa upande wangu mimi, serikali ya Jamhuri ya Muungano naona wachukuliwe hatua, kwa sababu hizo wanavunja taratibu za sheria za maliasili. Kwa hiyo naomba serikali kama serikali wajaribu kukabiliana nao vitengo kwa vitengo, hasa watu wanaoharibu mazingira, kukata miti ovyo.
Naye afisa maliasili kutoka tarafa ya Manyara na Makuyuni wilayani Monduli, Happy Masaki, anaelezea namna walivyojipanga na watendaji wa serikali kutatua changamoto hiyo.
Sisi kama wahifadhi na watu wa misitu kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Monduli na wahifadhi pamoja na mashirika yanayotuzunguka tumeanza zoezi la kupanda miti kwenye barabara au mifereji inayopelekea maji katika Ziwa Manyara ili kuokoa matope yanayoweza kuingia kwenye Ziwa Manyara.
Kwa upande wake, mratibu kutoka shirika la Foundation for the Green Community na wadau wa mazingira kutoka Jungle Pill Resort, wakati wa upandaji miti zaidi ya 10,000 katika maeneo ya kando kando ya Ziwa Manyara, wamehamasisha wananchi wa maeneo hayo kuunga jitihada hizo.
Lakini ni eneo ambalo pia linaongoza, yani unaweza kuona kwamba jinsi ambavyo uchafuzi wa mazingira kwenye eneo la ziwa umekuwa ni mkubwa sana. Lakini pia uharibifu wa mazingira, miti huku imekuwa imekatwa sana. Sasa badala tu ya kuanza kuambia watu msikate miti, tumeanza kwanza na zoezi la kupanda miti ili waone kwamba kuna umuhimu wa kupanda miti kwa sababu ya faida ya jamii ya sasa na jamii ya baadaye.
Kwa hiyo napendekeza sana kukuwa na fagilia hii nchi yetu ya Tanzania. Na pia tunaunga mkono wa Mama Samia kwa ajili ya hili jambo ya utunzaji ya mazingira, kwa sababu umuhimu na faida yake yote Ni sio tu sisi watu wa nyumbani tunafaidika kwa kukaa kwenye mazingira ambayo inafaa, lakini pia kwenye masuala ya hotelia wageni wataongezeka na watapenda mazingira yetu hivyo inavyotakiwa.
Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Sada Nasor. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Paul Kagame wa Rwanda aapishwa rasmi leo.